Wewe Muislamu, angalia dola za Kiislamu, nchi za Kiislamu. Leo wenzetu hawalali, wallahi hawalali. Mwanamke mmoja anahojiwa anasema, tukitaka kulala tunatoa shahada. Yani hatujui kwa sababu mnalala mnaambia jirani wamekufa wote. Familia moja wanaondoka watu 10, 12. Hakuna anayebaki, wote wanakufa. Ndio hali ya ndugu zetu kule. Leo ninakwambia ndugu zetu wa nchi za Kiislamu wanashindana kununua wachezaji ghali duniani. Wakati haya yanaendelea, kuna nchi ya Kiislamu imeandaa tamasha kubwa mno la wanamuziki. Wanafanya hivyo, wanashindwa hata kuwasaidia. Okay, umeshindwa kusaidia, onyesha hata ile hisia ya kusikitika tu yale ambayo wanawapata ndugu zako Waislamu. Kuna jemedari mmoja Muislamu alikuwa ni khalifa baada ya dola Fatimia kuanguka, akashika Salahuddin Ayub. Anasema, anaitwa Sultan Nurdin, anasema ana astahi an yarani Allahu azza wa jal wa ana mubtasiman walmuslimuna muhasaruna bilfaranji. Yani mimi naweza kweli nikafurahi nikatabasamu, nafsi yangu ikawa ina raha, ninacheka natabasamu, na Waislamu wamezingirwa Misri kipindi kile mwaka 500, aya nazo mwaka 560 na kitu na Wafaransa. Asema mimi nafurahi leo niko hapa, Waislamu wamezingirwa kule, mimi nacheka hivi, Allah anionaje mimi? Anajizuia hata kutabasamu. Ndio umma tuliokuwa nao leo, unashindana kwenda kwenye viwanja vya mipira mpaka swala zinawapita. Ndio wako hivyo Waislamu wenye kubeti, wakubwa na wadogo, wanawake na watoto, wanashindana kwenda kwenye maeneo ya kubeti. Ndio maisha waliokuwa nayo Waislamu hivi sasa.